Mtazamaji wa Clouds TV, hapa ni kwenye hoteli ya Hyatt, mahali ambako zinafanyika tuzo za Mo Simba Awards. Kumbuka kwamba huu ni msimu wa tatu kwa tuzo hizi kufanyika, na of course Simba wametoa ubingwa wa ligi msimu huu. Kwa hiyo hii ni siku ya kusherehekea Simba na yale yote mazuri ambayo yamefanyika kwenye msimu huu. Hapa tuko na mwanamitindo maarufu kabisa ambaye pia ni shabiki wa Simba, Flaviana Matata. Tutazungumza naye kuhusiana na tuzo hizi. Flaviana, habari yako?
Nzuri, za kwako. Na wewe mwana Simba?
Salama kabisa. Mimi kama mwanahabari siruhusiwi kuwa na nasaba na klabu yoyote.
Ah, unaruhusiwa bwana, usiogope, usiogope, hawatakutenga.
Wewe kama shabiki wa Simba unazungumziaje tuzo hizi? Simba wameanzisha utamaduni huu ukiwa ni msimu wao wa tatu kufanya tuzo hizi.
Ni kitu kizuri kwanza tunasherekea ushindi ambao tumeupata, lakini vile vile tuzo hizi ni kuhamasisha klabu nzima kwa ujumla, kuanzia mashabiki, lakini hususani wachezaji wetu, kwa maana kwamba inawapa moyo. Unajua unafanya kitu kizuri alafu watu wako wanaku appreciate, yani unakuwa recognize kwa kazi kubwa ambayo wameifanya msimu mzima. So it's a really good thing.
There's so much love kwa ajili ya Simba. It's nice to see. Kwa sababu jana tumefanya road show, unajua kulikuwa kuna watu wengi tu wana nini, unajua wanawapenda Simba na mimi ni mkurugenzi wa masoko, napenda kama watu wanaopenda Simba kwa sababu they are part of our drinks. And so it's a nice, nice feeling.
Familia inamsupport vipi Mo kuhusiana na upande mzima wa timu?
Wote wote tunawasupport, tunawapenda sana, tunampenda Mo sana, ni kaka wetu mkubwa na tunamrespect sana na basi.
Katika mwendelezo wa Mo Simba Awards mwaka 2019 tuko hapa na mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji, mtu ambaye amewezesha yale yote mazuri ambayo yameweza kutokea kwa klabu ya Simba msimu huu, na kiukweli kabisa anastahili pongezi kwa sababu Simba msimu huu imeweka historia ya kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa kwa mara ya kwanza kabisa kwa klabu ya Kitanzania. Wanachukua ubingwa kwa msimu wa pili mfululizo akidominate ligi kabisa, na tunashuhudia Mo Simba Awards kwa msimu wa tatu mfululizo. Mohamed Dewji, habari yako?
Asante sana, na mimi nakushukuru sana. Kwa ufupi tunajipongeza. La kwanza tumekuwa na msimu mzuri mwaka huu, lakini pia tunawashukuru wachezaji ambao kwa namna moja au nyingine wamefanyikisha hii success kubwa na kuonyesha kwamba sisi kama club board of directors kwamba tunawathamini wachezaji wetu na benchi nzima la ufundi.
Wana Simba wanapoona kitu kama hiki, obviously hamu yao ni kufahamu kwamba yaliyoko mbele, what's in store in the future of Simba kwa mujibu wa mipango ambayo walionayo.
Yaliyoko mbele, la kwanza ni kwanza tumekuwa na changamoto kwa kuwa wachezaji wetu wengi asilimia 75 mikataba yao yanaisha, na kwa kuwa tumefanya vizuri kama Simba lakini kama nchi tumequalify kwenye AFCON. Kwa hivyo wachezaji wetu wengi wa ndani wa Tanzania wanawindwa na klabu kubwa kama Zamalek, TP Mazembe. Kwa hivyo kwanza tunaanza kushindana nao kuwa retain hao wachezaji waendelee kubaki ndani ya Simba. Lakini la pili pia kwenye wachezaji wa nje mikataba yao yanaisha kwa asilimia kubwa. Kwa hivyo pia tunaingia kwenye transfer market kushindana na klabu kubwa ili tuweze kupata wachezaji wazuri zaidi ili kuweze kutusaidia tuendelee kupata ubingwa, lakini tuweze kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano yajayo.
Msimu ambao Simba wamekuwa nao, wewe unauzungumziaje kwa kiasi ambacho ulifuatilia ukiwa Belgium kule?
Mimi nafikiri ulikuwa msimu mzuri sana, naweza kuuzungumzia hivyo kwa sababu ukiacha kwenye ligi ya Tanzania ambao wamekuwa ni moja kati ya miamba katika ligi ya Tanzania, moja ya klabu bora kabisa katika ligi ya Tanzania, lakini vile vile ni jinsi walivyofanya katika michuano ya klabu bingwa Afrika. Nafikiri wamefanya vizuri na kila mtu ameona kwamba wamejaribu kuangusha vigogo vingine ambavyo tulikuwa tuzanii kwamba timu kama Simba ambayo inatoka Tanzania inaweza kuviangusha. Kwa hiyo mimi nafikiri wamefanya kitu kikubwa sana, wamepiga hatua kubwa, na kama wataanzia hapa katika mwakani, kama wataanzia hapa, nafikiri wanaweza kwenda mbali zaidi katika mashindano hayo, kwa sababu ndio mashindano ambayo yanaweza kuitambulisha klabu kimataifa zaidi ukiachana na ligi ya Tanzania. Japo ligi ya Tanzania si haba, lakini nadhani unapokuwa unapata mafanikio katika klabu bingwa inakutambulisha zaidi.
Ni jambo jema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea kutupa uhai. Kwa hiyo tunachoweza kusema ni kwamba ni mwendelezo mzuri na tunaamini kwamba mambo kama haya mazuri huigwa na Yanatupa nafasi kwa wengine kuboresha zaidi pale ambapo wanadhani kwamba tunakosea, lakini mimi ningeshauri wenzetu waige, kwa sababu kuwatuza wachezaji waliofanya vizuri ama mashabiki ama makocha ni jambo jema sana. Wenzetu walioendelea katika mpira wanafanya hivi miaka mingi, sisi tumechelewa, lakini hatujachelewa moja kwa moja. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea na ile jambo, linaweza likaisaidia kwa namna moja ama nyingine kunyanyua mpira wa miguu.